Naam, hii ni sehemu ya 12, msimu wa pili, mpango wa siri. Ndio simulizi yetu msikilizaji ambayo tunaendelea nayo hapa. Naikumbusha katika sehemu ya 11 mpango wa siri msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Tino alikuwa amefanikiwa kuingia katika ubalozi wa Israel nchini Kenya jijini Nairobi na kurudi salama. Lengo la kwenda kule lilikuwa ni kuchukua taarifa za Mossad kupitia kompyuta ya mkuu wa kitengo cha Mossad Afrika Mashariki na Kati. Alipofika katika hoteli akamwambia Matayo, tayari nimefika hotelini salama. Tino akajulisha kina Matayo. Tino, kazi nzuri sana. Sasa ni wakati wako gosugosu, unajua nini cha kufanya. Wakati Ruby akiendelea kupitia kile ambacho tumekipata kutoka katika kompyuta ya Avi. Akasema Matayo, gosugosu akachukua vifaa alivyokuwa amekuja navyo Tino ambavyo ilikuwa ni shoka dogo kali, panga na kisu kikubwa kikali na bila huruma. Kilichoendelea msikilizaji tutajua katika sehemu hii hapa ya 12. Mtunzi ni Patrick CK, director Owen ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaaji. Kama subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix basi umefanya poa sana kwa sababu tunaendelea kupata burudani simulizi nyingi tamu na kali kweli kweli. Na kukumbusha mwisho wa simulizi kutakuwa ni mwanzo wa simulizi iitwayo Maisha na Kifo cha Melanin Chuma, ambayo ni kama sehemu tu ya mwendelezo wa simulizi hii ya mpango wa siri. Hivyo burudani itakuwa ni kukata na shoka, lakini hata ukianza na simulizi hiyo utakuwa unapata kisa kipya kabisa. Lakini wahusika wengi kutoka huku utawakuta wakifanya mambo yao huko ndani kama kawaida. Sidhani kama mtaalamu Matayo Mulumbi atakosa, lazima atakuwepo huko. Kwa burudani itabaki kuwa ni ile ile, japo kisa huko kitakuwa ni kingine kabisa. Tuende pamoja msikilizaji kujua nini kitaendelea katika simulizi yetu tamu mpango wa siri. Gosugosu akachukua vifaa alivyokuwa amekuja navyo Tino ambavyo ni shoka dogo kali, panga na kisu kikubwa. Akaanza kuikatakata miili ya dereva na mlinzi wa Avi, ikafungwa vizuri katika mifuko ya nylon na kuingizwa ndani ya masanduku makubwa. Akaenda pia chumbani kwa dokta na kufanya hivyo hivyo pia kwa Avi. Alafu usafi mkubwa ukafanyika kabla ya miili ile ambayo ilikuwa iko ndani ya masanduku kuondolewa mle hotelini. Gosugosu na Devoto akakokota masanduku yale matatu hadi katika lift, wakashuka chini wakatoka nje ya hoteli hadi katika gari la Avi. Tino alibaki nyuma ili kuhakikisha usalama wa wenzake. Baada ya kuhakikisha kwamba wenzake wameingia garini na yale masanduku, Tino naye akawafuata, akaingia garini wakaondoka. Walielekea mtaa fulani hivi ambako Tino aliwataka Gosugosu na Devota wabaki garini. Yalishuka baada ya dakika kama 10 hivi akarejea akiwa na watu wengine wawili. Waliingia garini na safari ikaanza. Wakaingia katika kiwanda kikubwa. Haraka haraka masanduku yale matatu yakashushwa kutoka garini. Watu wale wawili wakiongozana na Tino wakaingia ndani ya nyumba fulani hivi. Gosugosu na Devota wakabaki garini. Dakika 20 zikapita, Tino akarejea na wale jamaa wawili wakaingia garini na kuondoka pale kiwandani. Safari ilikuwa kimya kimya kurejea hotelini. Dar es Salaam. Matayo, kupitia mafaili ambayo Tino ameyachukua katika kompyuta ya Avi, tumefanikiwa kupata mambo mengi sana ya Mossad kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Siri zao nyingi sana tunazo. Tunayo orodha ya majasusi wote wa Mossad ambao walioko eneo la Afrika Mashariki na Kati na Kusini. Orodha ya operesheni zao zote, watu wanaowafuatilia na mambo mengine mengi tu. Lakini kubwa ni kuipata ramani ya jengo zima la ubalozi wa Israel nchini Kenya ambayo inaonyesha kila kitu kuanzia mfumo wote wa ulinzi, njia za dharura za kujiokoa endapo kama kumetokea shambulio, mara zinapohifadhiwa silaha na mambo mengine mengi tu. Akasema Ruby baada ya kumaliza kuyapatia mafaili ambayo alikuwa ameyapata kutoka katika ofisi ya Avi. Good job Ruby. Vijana wamefanya kazi kubwa sana kule Nairobi. Ramani hii hapa ndio ambayo tulikuwa tunaitafuta sana na hatukujua kama tungeweza kuipata mapema namna hii. Hivyo basi usiku wa leo tunataka kwenda Nairobi kumchukua Edgar kaka, akasema Matayo. Usiku wa leo? Akauliza Ruby. Ndio. Kila kitu kitamalizika usiku wa leo. Hatuna tena muda wa kuendelea kusubiri. Avi, dereva wake na mlinzi wote wameuawa na siku ya kesho wataanza kutafutwa, wasipopatikana tayari wataanza kuhisi kwamba wameuawa na kufanya operesheni yetu kuwa ngumu. Hivyo lazima tuhakikishe kwamba kila kitu kinamalizika usiku wa leo. Kikosi cha jeshi cha operesheni maalum ambacho tunashirikiana nacho kipo tayari muda wote ule kwa kazi. Hivyo basi ni sababu ya kuendelea kusubiri. Everything ends tonight and we will bring Edgar home, akasema Matayo. Matayo, unaweka hatuhitaji maandalizi zaidi kabla ya kuweza kuvamia balozi huo? Akauliza Ruby. Ruby, usihofu. Kikosi ambacho tunashirikiana nacho ni kikosi hatari kabisa na wao muda wote wapo tayari kabisa kwa kazi.
Hawahitaji maandalizi. Kikubwa kwao ni kujua wapi wanakwenda na kufanya nini. Tunayo ramani ambayo itatuongoza katika kila kitu. Hivyo hakuna haja ya kuweza kupoteza muda kufanya maandalizi. Tukitaka kuvuta muda tutatengeneza mazingira magumu sana. Avi ni mtu mkubwa na shughuli nyingi za Mossad zinamtegemea yeye. Simu yake tumeizima na itakapofika asubuhi bado hapatikani simuni na haijulikani alipo, wataanza kuingiwa na wasiwasi na juhudi za kumtafuta zitaanza mara moja, na wasipompata hadi kufikia kesho mchana wataamini amepatwa na jambo baya. Hivyo basi tahadhari kubwa itachukuliwa na kuifanya kazi ya kumchukua Edgar Kaka iwe ni ngumu. Ndio maana ninataka usiku wa leo operation hiyo imalizike. Sisi tuko tayari, kikosi kiko tayari, hakuna cha kusubiri hapa, akasema Matayo na kuchukua simu akampigia Dr. Evans. Matayo, habari yako kijana wangu? Umekuwa kimya sana, nini ambacho kinaendelea huko? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, kabla sisema chochote nataka kufahamu kama wale jamaa wamekupigia simu siku ya leo. Akasema Matayo. Hawajanipigia simu na hata mimi mwenyewe nashangaa tu kwa ukimya wao. Waliahidi kunipigia simu kunipa maelekezo pengine ya nini ambacho wanakitaka, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hajawasiliana na mimi. Na hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijui hali ya mwanangu ikoje huko. Nimejaribu kupiga namba zile walizokuwa wametumia kunipigia hazipatikani. Nifanye nini Matayo? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, usiwe na hofu, mwanao atakuwa salama. Hawatakubali mwanao afe, watahakikisha kwamba kwa kila namna anakuwa mzima ili waweze kumtumia katika mabadilishano na Edgar Kaka. Bado naamini kwamba wewe unafahamu mahala alipo Edgar na ndio maana anamshikilia mwanao. Hivyo basi watahakikisha kwa namna yoyote ile mwanao anakuwa salama, na ndio maana akamtaka kwanza Olivia ili aweze kumtibu virusi vile alivyomwambukiza, akasema Matayo. Matayo, asante sana kwa kunipa moyo, lakini yule mwanangu lazima niwe na wasiwasi. Wakimeona nipa mashaka sana kwamba yawezekana wanashindwa kuwasiliana na mimi kwa kuwa mwanangu tayari ameshafariki. Tusiombee hayo yatokee Mheshimiwa Rais. Nina uhakika mkubwa kwamba mwanao atakuwa ni mzima kabisa. Nina uzoefu na magaidi namna wanavyofanya operesheni zao, na kuleta watakuwa na mchunga sana kwa kila namna wawezavyo. Tuachane na hayo, nataka kufahamu mmefikia wapi katika maandalizi yenu? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nimekupigia kujulisha kwamba timu ambayo tulikuwa tumeituma kwenda Nairobi kufanya maandalizi ya operation imefanya kazi nzuri sana, na tayari tumefanikiwa kuweza kuipata ramani ya jengo la ubalozi na tayari tumeshafahamu mahali alipofichwa Edgar Kaka. Na kikubwa zaidi, sote tumefanikiwa kuweza kumuona na kuthibitisha kwamba ni yeye, japo amedhoofu mno. Akasema Matayo. Hongera sana Matayo na timu yako kwa kupiga hatua hiyo kubwa sana ndani ya muda mfupi. Sikutegemea kabisa kama mngeweza kufanikisha hili jambo mapema namna hii, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, katika kufanikisha kazi hiyo waliokuwa wametumwa watu wetu wamelazimika kutoa uhai wa watu watatu, akiwemo mkuu wa Mossad Afrika Mashariki na Kati, dereva wake pamoja na mlinzi. Mheshimiwa Rais, naamini kwamba tumepanua zaidi mgogoro huu, lakini hakukuwa na namna nyingine ili tulazimu watu wao waweze kuuawa ili tupate tunachokihitaji. Ni kweli Matayo, hiki kilichofanyika kinaongeza mafuta ya petroli kwenye moto, lakini kama ilikuwa ni lazima watu hao wauawe ili tupate tunachokihitaji, mimi sina tatizo. Kwa hiyo nini mipango yenu baada ya kupata mlichokuwa mnakihitaji? Mheshimiwa Rais, operesheni yetu ya kumchukua Edgar Kaka inakwenda kufanyika usiku wa leo. Usiku wa leo? Akauliza Dr. Evans kwa mshangao kidogo. Ndio Mheshimiwa Rais, lazima tufanye usiku wa leo. Aliyeuawa ni mkuu wa Mossad Afrika Mashariki, hivyo asipopatikana hadi asubuhi ya kesho wataamini kwamba ameuawa, hivyo kuifanya kazi ya kwenda kumchukua Edgar kuwa ni ngumu, na ndio maana nataka kila kitu kimalizike usiku wa leo, akasema Matayo. Matayo, hatuwezi kuzungumza swala kama hili simuni, nataka ufike hapa Ikulu mara moja. Mmoja wa wasaidizi wangu ambaye nimemweka hapo awasaidie atakuleta hapa Ikulu mara moja, akasema Dr. Evans. Sawa Mheshimiwa Rais. Akajibu Matayo na Dr. Evans akakata simu. Matayo akampigia Tino Nairobi. Tino, mnaendeleaje huko? Ah, tunaendelea vyema kabisa Matayo, tumetoka kumalizia kuiteketeza miili ya wale jamaa. Good. Avi ni mtu muhimu sana kwa Mossad na lazima atatafutwa. Mnahakika kwamba hawataweza kabisa kupatikana na kugundulika kwamba ameuawa? Akauliza Matayo. Haitakuwa rahisi kupatikana kwani miili yao tumeitupa katika tanuru kubwa la moto, na hivi tunavyoongea imekwisha kuwa majivu. Hakuna hata mfupa utakaoonekana. Good. Tino, nataka kuwapa mrejesho wa kile ambacho tumefanikiwa kugundua kutoka katika yale mafaili ambayo tuliyachukua kule ofisini kwa Avi. Tumefanikiwa kupata siri nyingi sana za Mossad Afrika Mashariki na Kati. Lakini kikubwa ni kwamba tumefanikiwa kupata ramani ya jengo la ubalozi yenye kuonesha kila kitu. Baada ya kuipata ramani, hatuna tena muda wa kuendelea kusubiri, hivyo tunakwenda kumchukua Edgar Kaka usiku wa leo. Usiku wa leo? Akauliza Tino. Ndio, ndio Tino. Usiku wa leo tunamaliza kila kitu na kuondoka Nairobi. Hamtakiwi kuwepo hapo Nairobi hadi kufikia kesho asubuhi, Kwani Avi ataanza kutafutwa na ninyi ndio watu wa mwisho kabisa kuonekana naye, hivyo mtakuwa mpo katika hatari kubwa sana. Kila kitu kinakwenda kufanyika usiku wa leo kabla Avi hajaanza kutafutwa. Akasema Matayo na kunyamaza. Baada ya mlango kufunguliwa akaingia mmoja kati ya wasaidizi wa rais. Matayo akamfanyia ishara ya kusubiri dakika mbili. Tino, nakwenda kuona rais muda sio mrefu ili kuweza kupanga namna tutakavyoweza kutekeleza operation hii. Na baada ya kutoka huko nitawapa taarifa nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa muda huu anzeni kujiandaa. Hakikisheni kwamba mkiondoka hapo hotelini mnaacha kila kitu kiko salama. Kama kuna kamera za usalama hapo hotelini, fanyeni kila namna mnayoweza kufuta kumbukumbu zote. Tino, wewe unao utaalamu. Akasema Matayo. Sawa Matayo, tunaanza kujiandaa na utakapokuwa tutajulisha mambo yanavyokwenda. Akasema Tino na Matayo akakata simu. Akasema Tino na Matayo akakata simu, akamwaga Lubi ambaye aliendelea kupitia mafaili waliokuwa wameyapata kutoka katika ofisi za Avi. Akaingia katika gari na kuelekea Ikulu. Matayo alifika Ikulu akapokewa na kupelekwa mahala aliko rais ambaye alikuwa na mtu mmoja aliyekuwa amevaa sare maalum za jeshi. Karibu sana Matayo Murumbi, akasema Dr. Evans. Asante sana Mheshimiwa Rais, akajibu Matayo. Matayo, kutana na mkuu wa kikosi cha operesheni maalum anaitwa Austin Januari. Dr. Evans akafanya utambulisho. Matayo akaonesha mshangao kidogo. Austin Januari? Akauliza. Ndio, mbona umeshangaa? Jina na sura hii hapa si vigeni kwangu, lakini sikumbuki tumewahi kuonana mara wapi. Nikumbushe tafadhali kama tumewahi kuonana sehemu fulani. Akasema Matayo. Hata mimi jina na sura yako sio vigeni sana kwangu, lakini kama ilivyo kwako, hata mimi nahisi kwamba kukufahamu japo sijui tumewahi kuonana wapi. Akasema Austin. Mtakumbushana baadaye ni wapi mmewahi kukutana, lakini kwa sasa hivi tutajielekeza katika kile kitu cha muhimu kabisa ambacho kilichotukutanisha hapa. Ila kwa kukusaidia tu Matayo ni kwamba Austin Januari amewahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi ya taifa na alikuwa anaishi na kuendesha biashara zake nchini Afrika Kusini, lakini alipata misukosuko mikubwa kule. Alivamiwa, shamba lake likachomwa na mke wake na watoto wake wakauawa, na ndipo serikali kwa kushirikiana na ubalozi wetu Afrika Kusini tukamsaidia kurejea nyumbani salama, ambako alianza upya maisha yake. Na kwa kuwa anafahamika sana kwa umahiri wake, nilitoa mapendekezo ya kumjumuisha katika kikosi cha jeshi kinachoshughulika na operesheni maalum, na kwa sasa hivi ndio kiongozi wa kikosi hicho. Ninyi yote mmewahi kufanya kazi katika idara moja, ndio maana imekuwa rahisi kila mmoja wenu kumkumbuka mwenzake. Mtaendelea kukumbushana taratibu, akasema Dr. Evans. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kusaidia kunipa picha hii ndogo. Itanisaidia kukumbuka ni wapi mimi na Bwana Austin tumewahi kukutana, akasema Mheshimiwa Rais. Austin, Matayo Murumbi ana historia kama yako, kwani yeye aliwahi kupatwa na matatizo kama uliyokuwa umeyapata ya kupoteza familia yake yote, na ndipo alipokuwa ameamua kuacha kabisa kazi ya ujasusi na kuanza kufanya biashara. Kwa sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa na ni mmoja kati ya mabilionea wakubwa tulionao hapa nchini, lakini pamoja na hayo yote bado anaendelea na kulitumikia taifa kila pale inapokulazimika. Kwa ujumla, ninafurahi kuwa na nchi yenye hazina kubwa ya vijana kama ninyi ambao mnaweza mkafanya kazi kubwa ya kulinda taifa lao, akasema Dr. Evans. Nashukuru pia kukutana na Matayo Murumbi, akasema Austin. Matayo, nimemwita Austin hapa na nashukuru kama amefika kwa haraka sana, kwani kikosi chake ndicho kitakachotumika katika operesheni hii. Toka jana nilikuwa nimekwisha mpa maelekezo ya kuandaa kikosi cha watu 10 kwa ajili ya kuweza kufanya operesheni hii maalum, lakini sikuwa nimemuelekeza kwa undani hiyo operesheni ya operesheni gani na inakwenda kufanyika wapi. Nataka utumie nafasi hii kuweza kumpa picha pana kabisa ya kile ambacho kinachokwenda kufanyika na kwa nini tunahitaji kikosi chake, akasema Dr. Evans. Matayo akaanza kumueleza Austin toka mwanzo wa sakata lile la kuteka kwa Olivia. Muda hautoshi kuelezea kila kitu, lakini kikubwa ni kwamba tulifanikiwa kuweza kufahamu kwamba Edgar Kaka ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye alifariki katika ajali na kuzikwa miaka 3 iliyopita yuko hai. Israeli wakitumia shirika lao la ujasusi la Mossad walitengeneza ajali ile na kutuaminisha Edgar amefariki, lakini kumbe alikuwa ni mzima na wamemficha Nairobi wakimhoji kutaka kupata taarifa za mtandao wa IS. Inasadikwa Edgar Kaka ana mahusiano na kikundi cha IS. Nimekuelewa vizuri Matayo. Napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa jitihada zote ulizofanya hadi kufanikisha kupata hili jambo mpaka kulifikisha hapa. Kama alivyokuwa ameagiza rais, tayari kikosi cha watu 10 kimekwisha andaliwa na tuko tayari kabisa kwa kazi muda wote tutakapopata maelekezo, akasema Austin. Asante Austin. Kwa sasa hivi Edgar amefichwa katika ubalozi wa Israel nchini Nairobi, na operesheni yetu tunayoenda kuifanya ni sasa hivi ni kwenda kumchukua hapo balozini. Tukifanikiwa kumpata yeye, tutaweza kuwapata Olivia na Coleta, na vile vile tutapata taarifa za mtandao wa IS hapa nchini.
Matayo na vijana wangu tuko tayari hata sasa hivi kwa kazi, tunahitaji tu maelekezo yako, akasema Austin. Ili kuweza kumchukua Edgar Kaka ubalozini, ili tulazimu kuanza kuipata ramani ya jengo lote la ubalozi na kufahamu mfumo mzima wa ulinzi ulivyokaa. Nilituma timu kwenda Nairobi kuifanya kazi hiyo na tayari wameshaikamilisha kazi hiyo ambayo nilikuwa nimewatuma. Tumeipata ramani ya jengo zima la ubalozi wa Israel nchini Kenya, hivyo basi kilichobaki ni kuvamia ubalozini hapo usiku wa manane leo hii na kumchukua Edgar Kaka kumrejesha nyumbani, akasema Matayo. Austin, nadhani umemsikia Matayo na kumuelewa. Ninaamini kwamba vijana wako wamekwisha jiandaa vizuri kabisa kwa operation hii, na mimi natoa ruksa kwenda kufanya operation hiyo ifanyike. Nataka Matayo na Austin sasa mkakae na mjadili kwa kina namna mtakavyoweza kuiendesha operation hii. Kama kuna kitu chochote kile ambacho mnadhani kwamba mtakuwa mnakihitaji kwangu, nijulisheni tu haraka sana, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, kwa upande wangu kila kitu cha kutuwezesha kuifanya hiyo operation tunacho, akasema Austin. Sawa Austin. Matayo, tusiendelee kupoteza muda hapa, nataka niwaache wewe na Austin mkajadili namna ya kuweza kufanya operation hii. Mimi nitaendelea kuwasiliana na nyie mara kwa mara kujua maendeleo yenu, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kutupa ruksa ya kuifanya operation hii. Naendelea kuwasiliana na wewe kukujulisha kila hatua ambayo tunayoipiga. Ninakuhakikishia kwamba tutarejea hapa nyumbani tukiwa na Edgar Kaka. Kama jamaa atakupigia simu, jitahidi sana kuvuta muda hadi pale tutakapokuwa tumerejea, akasema Matayo. Matayo, ile ambalo mnakwenda kulifanya ni jambo ambalo linaweza kuibua mgogoro mkubwa sana, kwanza kwa majirani zetu Kenya na pili kwa marafiki zetu Israeli, endapo kama itagundulika kama ni sisi. Hivyo naomba mjitahidi kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba hakuna chochote kinachoweza kututambulisha kwamba sisi ndio ambao tumefanya hilo tukio, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nakuomba ondoa hofu kabisa kuhusu swala hili. Tayari tumekwisha chukua kila tahadhari kuhakikisha kwamba hatujulikani kama sisi ndio ambao tulikuwa tumevamia kule ubalozi na kumchukua Edgar Kaka. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuweza kujilinda sisi wenyewe na kulinda nchi yetu, akasema Matayo. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kukifanya ni kujiepusha kuua watu wengi bila sababu. Kama inawezekana, tujitahidi kusiwe na idadi kubwa ya vifo, akasema Dr. Evans. Tutajitahidi mzee kufuata maelekezo yako, akajibu Matayo. Sawa vijana wangu, ninawachia kila kitu na naamini kwamba mtafanya operation hii kizalendo kwa maslahi mapana ya nchi yetu na vile vile kusaidia kuokoa watu wetu wawili, Coleta na Olivia. Nawapa baraka zangu na nawatakia kila la heri, akasema Dr. Evans na kusimama akapeana mikono na kina Matayo akatoka. Matayo, tunaelekea katika kambi yetu ambako safari itaanzia hapo, akasema Austin. Wakaingia katika gari lake wakaondoka. Sikujua kama kuna viongozi ambao wanakuwa na sura mbili. Machoni wanaonekana na wazalendo, lakini kumbe ndani ni chui wakali sana. Nimesikitika sana kwa taarifa hii hapa ambayo nimeipata leo kuhusiana na Edgar Kaka kujihusisha na kikundi cha kigaidi cha IS, akasema Austin. Mungu alifanya jambo kubwa sana la kutuficha kufahamu mawazo ya mwenzako, vinginevyo tungelikwisha malizana. Hakuna aliyetegemea kama Edgar Kaka angeweza kujihusisha na magaidi. Mpaka sasa hivi bado hatujapata jibu nini hasa lilikuwa ni lengo la kuweza kuungana na magaidi hao. Ni kujipatia fedha? Majibu haya yote tutayapata pale tutakapokuwa tumemtia mikononi, akasema Matayo. Na safari ikaendelea hadi walipokuwa wamefika katika kambi ya kikosi cha jeshi kinachoshughulika na operesheni maalum. Ilikuwa ni mara ya kwanza Matayo kuingia katika kambi hii nzuri kweli kweli. Austin akamuongoza wakaenda hadi katika chumba cha mipango ambako kulikuwa kuna watu sita. Wote walisimama na kutoa heshima kwa mkuu wao halafu wakakaa. Kuta za chumba hiki zilikuwa zimejazwa runinga kubwa zenye kuonesha picha mbalimbali. Kulikuwa na kompyuta nyingi na mitambo mbalimbali. Gentlemen, tumepata mgeni, lakini huyu si mgeni wa kawaida, ni mgeni maalum kabisa, anaitwa Matayo Murumbi. Huyu ni mmoja kati ya majasusi nguli kabisa kuwahi kutokea hapa nchini kwetu, na yuko hapa kwa sababu maalum. Hivyo msishangae kwa mara ya kwanza mtu ambaye si mwanajeshi kuingia katika chumba hiki. Huyu ni mwenzetu katika ulinzi wa taifa, akasema Austin kumtambulisha Matayo kwa wale makamanda waliokuwepo mle ndani. Nilipiga simu na rais jana usiku, akanipa maelekezo niandae kikosi cha watu 10 kwa ajili ya operation ambayo atanifahamisha pale muda utakapofika. Nilifanya kama nilivyokuwa nielekeza, na usiku huu hapa ameniita Ikulu na kunifahamisha kwamba ile operation ambayo alikuwa anataka niandae kikosi inakwenda kufanyika usiku. Matayo Murumbi ambaye ndiye kiongozi wa operation hiyo maalum atafanulia zaidi. Karibu Matayo, akasema Austin. Asante sana Austin. Miaka mitatu iliyopita Israeli kwa kutumia shirika la ujasusi la Mossad walifanya operation ya siri hapa nchini. Wakafanya mauaji na kumteka raia wetu ambaye alikuwa ni mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aitwaye Edgar Kaka.
Wakatengeneza ajali ambayo ilituaminisha wote kwamba Edgar Kaka alikuwa amefariki dunia, lakini kumbe haikuwa kweli. Edgar Kaka yuko hai na amefichwa katika ubalozi wa Israel nchini Kenya. Baada ya kupata taarifa hizo za Edgar Kaka kwamba alikuwa yuko hai, tulifanya uchunguzi wa kutosha na kujiridhisha kama taarifa hizo ni za kweli, na mapema usiku wa leo timu ambayo nilikuwa nimeitanguliza Nairobi kufanya uchunguzi wa jambo hilo imepata majibu. Akasema Matayo na kuiwasha kompyuta yake ambayo ikaunganishwa na picha za video ambazo walikuwa wamezipata Devota alipokuwa ameingia ndani ya ubalozi wa Israel jijini Nairobi kuonana na Edgar Kaka. Zikaanza kuonekana katika runinga kubwa ukutani. Mmoja wa watu wangu walioko Nairobi alifanikiwa kuingia katika ubalozi wa Israel jijini Nairobi akiwa amevaa kamera ya siri, na hizo ndizo picha tulizozipata kutoka katika kamera. Huyu anaonekana pichani ndiye Edgar Kaka, raia wa Tanzania anayeshikiliwa mateka na Israel katika ubalozi wake huko nchini Kenya. Akasema Matayo, na baada ya wale makamanda kuitazama video ile, mmoja wao akauliza, kwa nini Israel wakamteka jana mbunge wetu na kwenda kumficha Kenya? Kuna maelekezo marefu kidogo hapo, lakini kwa ufupi ni kuokoa muda tu, ni kwamba Edgar Kaka ana mahusiano na watu ambao wanafadhili kikundi cha kigaidi cha IS na vikundi vingine vya wanamgambo wa Kipalestina ambayo vimeendelea kufanya mashambulizi katika ardhi ya Israel na kuua watu. Walimteka Edgar ili awasaidie kuwapa taarifa za namna ya kuweza kuwapata watu hao, lakini mpaka leo hii Edgar hajafunguka chochote kile, akajibu Matayo. Hii ni taarifa ya kushangaza sana. Mbunge wa Tanzania anajihusisha na kikundi cha gaidi? Kwa nini vyombo husika vya uchunguzi havikuweza kumbaini? Akauliza mwingine. Hilo ndo swali ambalo tunalitafutia majibu, lakini inaonekana kwamba yuko peke yake. Kuna mtandao wao hapa nchini na inaonekana kwamba kuna watu wapo hadi ndani ya serikali. Ndio maana imekuwa ni vigumu kwa Edgar Kaka kujulikana, akajibu Matayo. Misheni yetu tunakwenda Nairobi kumchukua raia wetu Edgar Kaka anayeshikiliwa mateka katika ubalozi wa Israel nchini Kenya. Wow, it is more than a mission, it's a war. Akimaanisha kwamba ni zaidi ya mission hiyo, hivyo ni vita, akasema mmoja wao. They started this war, akimaanisha walianzisha hii vita. Waliingia nchini kwetu wakaua raia na kuteka, hivyo tunachokifanya sisi ni kwenda tu kumkomboa raia wetu anayeshikiliwa mateka, na njia pekee ya kumkomboa raia wetu ni kwa kuvamia ubalozi huo. Makamanda, hii ni operation ya siri sana, na mpaka sasa hivi serikali ya Israeli haifahamu chochote kuhusiana na operation hii ambayo tunakwenda kuifanya, na wala hawajui kama tayari tunafahamu kwamba Edgar Kaka yuko hai na anashikiliwa katika ubalozi wao. Jambo hili ni kubwa ndugu zangu, lakini naomba nisiwe muda mwingi kuelezea, kwani kwenu ninyi kubwa ni operation ambayo inakwenda kufanyika usiku wa leo. Tayari tunayo ramani ya jengo hilo jinsi lilivyo na mfumo wote wa ulinzi tunaofahamu, hivyo operation yetu haitakuwa ngumu, akasema Matayo na kuwafungulia ramani ya jengo la ubalozi, wakaitazama kimya kimya. Hiyo ndo ramani ya jengo la ubalozi wa Israel nchini Kenya. Lakini Edgar Kaka yuko chini ya jengo hili, akasema Matayo. Kwa namna jengo hili lilivyokaa, akasema Austin, tunahitaji kujigawa katika timu mbili. Timu ya kwanza ambayo itakuwa ni timu Oscar. Oscar team wataingia kwa juu na kulidhibiti jengo kutokea juu, na timu ya pili ambayo itajulikana kama Mike team, wao wataingia kwa kupitia lango kuu na kuidhibiti sehemu yote ya nje ili kuwapa nafasi Oscar team watakaopitia juu ya jengo kuweza kuingia ndani na kumchukua mateka wetu. Matayo, una timu ya watu wangapi kule Nairobi? Akauliza Austin. Ninao watu watatu, akajibu Matayo. Ni wapiganaji? Wanaweza kaungana na timu yetu itakayokuwa iko upande wa chini? Akauliza Austin. Wawili ni wanajeshi, mmoja alikuwa ni komando wa jeshi, mwingine amepigana vita vya msituni nchini Kongo kwa muda mrefu sana, na wa mwisho ni mwanamke ambaye ndiye tuliokuwa tumemtumia ku. Akasema Matayo, lakini Austin akamkatisha. I'm sorry Matayo, we don't include women in our mission. Akimaanisha hivi, Matayo, tafadhali hatuweki wanawake katika mambo yetu. Si kwamba ni ubaguzi, lakini ni kutokana na aina ya mafunzo tunayoyapitia ambayo kwa mwanamke inakuwa ni ngumu. Hivyo tutawajumuisha katika Mike team hao wanajeshi wawili, lakini huyo mwanamke hatutamjumuisha, akasema Austin. Austin, this woman is not just a woman. Ni mpiganaji hatari sana, sio mwanamke tu. Anataka kujumuishwa katika kikosi, na baada ya operation kukamilika wote wanarejea nyumbani, hakuna atakayebaki nyuma. Hivyo basi, kwa mara ya kwanza itawalazimu kwenda nje ya taratibu zenu na kumjumuisha mwanamke katika mission. Msiwe na hofu, namwamini sana Devota, akasema Matayo. If you trust her it's okay. Lakini sisi tuna taratibu moja hivi. Katika mission, kama kuna mtu mmoja kati yetu ambaye ataonekana kutaka kuwa mzigo na kuharibu mission, tunamuua hapo hapo. Na kama mwanamke ataonekanika kuwa mzigo kwetu, nasikitika kukuambia kwamba hatutakuwa na namna nyingine zaidi ya kumuua, akasema Austin. Hakuna tatizo, sina shaka kabisa na Devota, akasema Matayo. Good.
Oscar team ambao watapitia juu watakuwa watu 7 na Mike team ambao itawajumuisha pia watu wako walioko Nairobi itakuwa na watu 8. Jumla tutakuwa watu 15. Matayo, naomba ufahamu kwamba watu wangu wana mafunzo ya hali ya juu mno na usiwe na wasiwasi wowote ule. Nitaongoza Mike team na wewe utaongoza Oscar team. Tunatumia helikopta 3 zinazotumia teknolojia ya hali ya juu sana ambazo hazina mlio kama helikopta nyingine na sifa yake nyingine haziwezi kuonekana katika rada. Lakini kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike. Umeme unatakiwa kukatika katika eneo lote la kuzunguka jengo la ubalozi ili ndege zetu zisionekanike wakati zikiwa zinatua. Tutakuwa tumevaa miwani ya kuonea gizani na mavazi ambayo yanatufanya tusionekane kwa urahisi, akasema Austin. Hilo la umeme tayari nimekwisha litolea maelekezo na mmoja kati ya watu wangu walioko kwa Nairobi atashughulikia hilo. Swali la kujiuliza hapa ni vipi kama watakuwa na jenereta la dharura na wakaliwasha, akasema Matayo. Tutakapokuwa tayari tumelikaribia jengo tutamjulisha huyo mtu wako na umeme utakatika, helikopta ya Oscar team itatua juu ya jengo, na kama kutakuwa na jenereta la dharura basi kazi ya kwanza itakayofanyika itakuwa ni kuiharibu ili kulifanya eneo letu liendelee kuwa na giza na kuwapa Mike team nafasi ya kuweza kutua. Hii haitachukua dakika 5. Watu wako watakaoambatana na Mike team watapaswa kuandaa sehemu ya wenzao kuweza kutua. Baada ya kutua, itarushwa angani kamera ambayo itakuwa inazunguka jengo lote, na watu wa Dar es Salaam wataweza kuangalia kila kitu kinachoendelea nje ya jengo kupitia kamera hiyo, na watajulisha kama kutakuwa na hatari yoyote ambayo itakuwa inakaribia jengo hilo. Mike team, tutahakikisha kwamba tunalidhibiti eneo lile nje kwa haraka sana ili ninyi muweze kupata nafasi nzuri ya kumchukua Edgar kaka. Unaonaje huo mpango? Akauliza Austin. Mpango ni mzuri, hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. Kama nilivyopanga wewe. Akasema Matayo, kisha wakaendelea kuchambua ramani ile na kuweka mikakati zaidi namna watakavyoweza kutekeleza operation ile. Matayo, nafahamu wewe na timu yako mnayo ofisi yenu na pamoja na taratibu zenu za kufanya operation mbalimbali. Lakini hii ni operation ya kijeshi, hivyo inapaswa kuongozwa kutokea hapa. Na tukishakamilisha tutawakabidhi mtu wenu na nyinyi mtaendelea na taratibu zenu nyingine wenyewe. Nadhani hakutakuwa na tatizo katika hilo, akasema Austin. Hakuna tatizo Austin, haijalishi operation inaongozwa kutokea wapi, kikubwa ni kukamilisha. Hata hivyo kuna mtu wangu mmoja ambaye ningeomba aje kuungana na ninyi hapa katika kuongoza operation hiyo, akasema Matayo. Matayo, utanisamehe tu ndugu yangu kwa taratibu zetu hapa, mtu ambaye si mwanajeshi au hahusiki kwa namna yoyote ile na kikosi hiki haruhusiwi kabisa kuingia katika chumba hiki. Hata wewe mwenyewe uko hapa kwa agizo la rais tu, vinginevyo usingelikuwepo eneo hili. Hii ni sehemu nyeti sana na kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika ya kiulinzi ndani ya chumba hiki ambayo tunaopaswa kuyafahamu ni sisi tu peke yetu wahusika, akasema Austin. Nalifahamu hilo Austin, lakini ninakuomba umkubali tu mwanadada naye kwambia. Anaitwa Ruby, ninamuita mchawi wa kompyuta na mambo yote ya kielektronic. Ni mtu ambaye namwamini na tunamhitaji sana awepo katika chumba cha kuongozea operation hii kwa usiku, akasema Matayo. Matayo, Austin akataka kusema kitu lakini Matayo akamkatisha. Austin, tafadhali ndugu yangu. Ruby ninamwamini sana na nakuhakikishia kwamba msaada wake ni mkubwa. Vile vile ninataka awepo kwa ajili ya usalama wake. Amenusurika kuuawa kwa risasi na siwezi kabisa kukubali tena kauawa. Ni mtu muhimu sana kwangu, akasema Matayo. Austin akafikiria kidogo alafu akasema sawa, hakuna tatizo. Tutaruhusu aje hapa, lakini hatajihusisha na kitu chochote kile hadi pale msaada wake utakapohitajika. Nayo timu ya kutosha yenye ujuzi mkubwa wa mambo haya na amekuwa akiongoza operation mbalimbali kwa miaka mingi sana. Asante sana Austin. Kabla ya kwenda kuzungumza na makamanda wako, nataka kuzungumza na timu iliyoko Nairobi kuwajulisha kuhusu mipango ya operation na kitu ambacho wanachotakiwa kukifanya. Akasema Matayo na kupewa simu maalum ili aweze kuwasiliana na watu wake, kwani ukiwa kwa eneo lile huruhusiwi kutumia simu za kawaida za mkononi, bali zipo simu maalum. Matayo akaandika namba na kumpigia Tino. Hello? Akasema Tino baada ya kupokea simu akiwa hajui nani ambaye alimpigia. Tino, it is me Matayo. Mnaendeleaje hapo? Ah, tunaendelea vyema. Tatu tumesharejea hotelini, tumejiandaa, tunasubiri maelekezo yako, akasema Tino. Kama nilivyokuwa nimeeleza kwamba operation itafanyika usiku wa leo. Nimetoka Ikulu kujadili na rais kuhusu operation ya usiku wa leo. Ametoa baraka zake zote ifanyike na amenikabidhi kwa mkuu wa kikosi cha jeshi kinachohusika na operation maalum ambaye ameleta katika kambi yao hapa. Tumejadili kwa mapana namna tutakavyoweza kufanya operation yetu, akasema Matayo na kumpa Tino maelekezo yote watakayokuwa wanataka kufanya. Upande wa timu ya Nairobi hakuna tatizo, sasa tukazungumze na vijana wako, akasema Matayo. Wakaelekea katika chumba cha mikutano ambako waliwakuta watu 12. Wote wakasema baada ya kumwona mkuu wao, akawataka waketi.
Toka jana niliwataka mfanye mazoezi makali kwa ajili ya operation maalum. Naamini tayari mshajiandaa vya kutosha. Usiku wa leo tutakuwa na operation maalum. Kabla sijaeleza kile ambacho tunakwenda kukifanya usiku wa leo, nataka niwatambulishe kwenu mgeni ambaye niliyekuja naye, anaitwa Matayo Mulumbi, ni mmoja kati ya majasusi nguli kabisa kuwahi kutokea hapa nchini. Yeye ndiye kiongozi wa operation hii na nitamwomba afafanulie kwa ufupi tu umuhimu wa operation ya usiku wa leo. Akasema Austin, na bila kupoteza muda Matayo akasema, miaka mitatu iliyopita Israeli kupitia shirika lake la ujasusi la Mossad lilifanya operation ya siri hapa nchini na kuua watu kadhaa, kisha akamchukua mateka mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutuaminisha kwamba mbunge huyo alikuwa anajulikana kwa Edgar Kaka amefariki katika ajali aliyotengeneza. Jambo hili limekuwa ni siri kubwa hadi hivi majuzi tulipogundua kwamba Edgar Kaka raia wetu aliyetekwa yuko hai na amefichwa katika ubalozi wa Israeli nchini Kenya. Edgar Kaka anatajwa kuwa na mahusiano na wafadhili wakuu wa vikundi vya kigaidi vya kama vile IS na vikundi vingine vya wanamgambo ambao wanaendesha mashambulizi na kuua watu katika ardhi ya Israeli. Na ndio sababu ambayo Israeli walimteka ili aweze kuwapa taarifa zitakazosaidia kuwapata wafadhili hao wa magaidi ambao wamekuwa wakitafutwa kwa miaka mingi sana. Japokuwa na mahusiano na magaidi, lakini bado ni raia wetu ambaye ametekwa. Hivyo basi tunakwenda usiku wa leo kumchukua Edgar Kaka na kumrejesha nyumbani. Ni operation ya siri ambayo tunataka baada ya kuikamilisha serikali ya Kenya wala Israel wasigundue kama sisi ambao tumefanya uvamizi katika ubalozi wa Israel. Maandalizi ya kutosha yameshafanyika, tutaweza kuikamilisha operation hii. Mimi na mkuu wenu Austin tumejipanga vyema kabisa kuhakikisha kwamba tunawalinda nyote na mnarejea nyumbani salama. Hakuna atakayebaki nyuma, awe mzima, amejeruhiwa au amekufa. Akasema Matayo na kumwachia Austin aendelee kutoa maelekezo. Nadhani mmesikia tunachokwenda ukifanya usiku wa leo. Tutajigawa katika timu mbili, timu Oscar na timu Mike. Timu Oscar itaongozwa na Matayo na timu Mike itaongozwa na mimi. Oscar team wataingia ndani ya jengo kupitia upande wa juu na Mike team tutaingia kwa kutumia lango kuu ili tuweze kulidhibiti jengo kwa nje. Akasema Austin na kutoa maelekezo ya kile kinachotakiwa kufanywa usiku ule katika operation. Baada ya kutoa maelekezo, Matayo akalazimika kuondoka kwenda kumchukua Ruby. Mambo yamekwendaje huko? Akauliza Ruby mara tu Matayo alipokuwa amerejea katika makazi waliokuwa wamepewa na rais. Mambo yamekwenda vizuri, kila kitu tayari kimeandaliwa na nimekuja hapa kuchukua, unahitajika sehemu fulani hivi. Akasema Matayo na kumfafanulia Ruby kila kitu. Ruby hakuwa na tatizo, akakubali kuongozana na Matayo kwenda katika kambi ya kikosi cha operation maalum. Saa 7:01 za usiku, helikopta ya kwanza iliyokuwa imewabeba wanajeshi wa kikosi maalum ikapanda kuondoka kuelekea Nairobi. Walikuwa Oscar team wakiongozwa na Matayo Mulumbi ambaye usiku huu naye alikuwa amevaa sare za kikosi hiki na mkononi akiwa na bunduki kubwa. Baada ya dakika 3, helikopta ya pili iliyobeba Mike team ikiongozwa na Austin nayo ikapaa ikaelekea Nairobi. Upande mwingine, simu ya rais ambayo ilikuwa katika mfuko wa koti lake ilianza kutetema kuashiria kuna mtu alikuwa anapiga. Alikuwa amepumzika sebuleni kwake akiwa mchovu na mwenye mawazo mengi sana. Akaitoa simu ile na kuitazama mpigaji, akahisi mwili wote umeingiwa na baridi, aliogopa kuipokea. Zilikuwa ni zile namba zinazokuwa zimetumiwa na wale magaidi waliokuwa wamemteka mwanae. Akaitazama simu ikaita na kukatika. Ni wenyewe wanapiga, naogopa hata kuipokea simu yao. Akawaza Dr. Evans na mara simu ile ikaanza kuita tena. Kabla hajaipokea akachukua simu nyingine akapiga namba ya Matayo, lakini simu yake haikuwa ikipatikana. Ngoja nipokee nisikie wanachokitaka. Akawaza Dr. Evans na kupokea ile simu. Hello. Akasema, Mheshimiwa Rais, habari za usiku. Ni mimi yule rafiki yako ambaye nimekupigia tena ili tuzungumze. Kabla ya yote nitaka kuhakikisha kama mwanangu yuko salama. Akasema Dr. Evans. Ah, mwanao ni mzima, hana tatizo lolote lile, anaendelea vyema kabisa. Akajibu yule jamaa. Ili mimi na nyinyi tuweze kuzungumza, nataka unihakikishie kwanza kama mwanangu yuko hai na anaendelea vyema, kwa sababu mlimchukua akiwa mgonjwa. Akasema Dr. Evans. Naomba dakika 2. Akasema yule jamaa na kukata simu. Dr. Evans akavuta pumzi ndefu na kuchukua kitambaa akafuta jasho. Hawa jamaa wamenitikisa sana. Hakuna kitu ambacho kinachoumiza kama wanavyokuwa wanacheza na uhai wa mwanangu. Ngoja niwe mvumilivu kama alivyonishauri Matayo. Akawaza Dr. Evans na simu ikaita tena, akapokea na kumshuhudia mwanae Coleta akiwa kitandani amekaa anasoma kitabu. Afya yake ilionekana kuimarika. Coleta my queen, nitatumia kila njia kuhakikisha kwamba ninakutoa katika mikono ya hao magaidi. Ninaamini kwamba hawataweza kukuua kama alivyosema Matayo. Akawaza Dr. Evans kwa sauti ndogo na video ile ikakatwa. Baada ya sekunde kadhaa simu ya kawaida ikapigwa, akaipokea. Mheshimiwa Rais, naamini sasa umepata uhakika kwamba mwanao yuko hai na yuko salama, hivyo tunamhudumia vizuri sana.
Sasa tunaweza kuendelea na maongezi yetu, akasema yule jamaa. Nini mnakitaka tena? Nimekwisha wapatia Olivia, mnataka nini tena kingine? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, kuna kitu kingine mnakitaka kutoka kwako. Sema mnataka nini? Tunamtaka Edgar kaka, akasema yule gaidi, na Dr. Evans akatoa kicheko kidogo. Mheshimiwa Rais, usicheke tafadhali, hili ni jambo zito sana. Tunamwomba Edgar kaka na sitakurejeshea mwanao. Niwaambie lugha gani mnielewe ninyi watu? Edgar kaka hayuko hai, amekwisha fariki miaka 3 iliyopita. Na mimi si Mungu, sina uwezo wa kumfukua na kuwakabidhi. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kwamba Edgar kaka hajafariki dunia, bali wewe na watu wako mlitengeneza ajali ili kudanganya wananchi kwamba Edgar kaka amefariki dunia, kumbe yuko mahali amefichwa. Tunakuomba tafadhali, ukitukabidhi tunakuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutakurejeshea mwanao. Akasema yule gaidi, Edgar kaka amekufa na hakuna namna ya kumrejesha tena duniani, na hata kama angelikuwa yuko hai nisingeweza kumkabidhi kwenu, kwani ni msaliti kwa taifa na angestahili adhabu kali sana kwa kitendo cha kuweza kushirikiana na magaidi. Akasema Dr. Evans kwa ukali kidogo. Mheshimiwa Rais, nakuomba tafadhali utekeleze ambalo tunakutaka, na tunatoa muda hadi kesho saa 2 asubuhi uwe umemwandaa Edgar kaka. Nitakupigia simu saa 2 kamili za asubuhi na kukupa maelekezo zaidi mahala pa kumpeleka na namna utakavyoweza kumpata mwanao. Akasema yule jamaa. Naomba mnisikilize vizuri nyie watu. Nafikisha ujumbe huu kwa wakubwa zako kwamba sitafanya tena makubaliano yote na ninyi. Tanzania haifanyi majadiliano na magaidi. Na nakuhakikishia kwamba nitawasaka kokote mliko na kumchukua mwanangu. Akasema Dr. Evans kwa ukali. Ukapita ukimya wa sekunde kadhaa, yule mtu simuni akasema, rudia tena kauli yako Mheshimiwa Rais, sijakusikia vizuri. Naomba unisikie vizuri, nimesema hivi, sintafanya majadiliano tena na nyinyi. Tanzania hatufanyi majadiliano na magaidi, bali tunawafyekelea mbali. Damu mliomwaga ya watu wasiokuwa na hatia inatosha, na sasa inafuata zamu yenu. Ninatangaza vita na ninyi na ninahakikishia kwamba nitampata mwanangu akiwa mzima, na kitakachotokea kitakuwa ni cha historia kwenu na vizazi vyenu. Umenipa hadi saa 2 za asubuhi nini mrejesha Edgar kaka, si ndio? Na mimi nawapa hadi muda huo huo mwe mrejesha mwanangu, ama sivyo nitawachapa kichapo kitakatifu. Akasema Dr. Evans kwa ukali. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nataka kukusahihisha kwamba hatujamwaga damu Tanzania. Bado hakuna damu iliyomwagika. Umekosea sana kwa kile ambacho unachokitamka kwamba unatangaza vita na sisi. Kwa kauli hiyo umetulazimisha tufanye kile ambacho hatukuwa tumetaka kukifanya. Kwa kuwa umekuwa na kiburi, hatuna budi kulazimisha ufanye kile ambacho tunachotaka ukifanya. Na hapo ndipo utakapoiona damu halisi ikimwagika. Mheshimiwa Rais, vita yetu ni vita takatifu ya vizazi hadi vizazi. Na narudia tena, umekosea sana kutangaza vita na sisi. Dr. Evans akiwa amefura kwa hasira akasema, mnadhani ninaogopa hata mkinitisha kumuua mwanangu? Fanyeni kile mnachokitaka kukifanya, lakini mjue kwamba siku zenu zinahesabika. Mpaka saa 2 asubuhi kesho nataka unipigie simu na unijulishe alipo mwanangu, ama vinginevyo mjiandae. Akasema Dr. Evans na kukata simu. I need my pills. Naona hali imebadilika. Akawaza Dr. Evans, akachukua kopo lenye vidonge vya dawa akatoa 2 na kumeza. Nimetangaza vita na magaidi, na kufanya hivi nimeweka mashakani maisha ya mwanangu Coleta. Sifahamu magaidi hawa watamfanya nini, lakini sina hakika kama wataweza kumuua. Hata hivyo nimefanya vyema kuonesha msimamo, vinginevyo kama ningewakubalia kila kitu wanachokisema wangeweza kunitaka hata niachie urais. Matayo amenifanya niwe jasiri sana. Kabla sijakutana naye sikuwa na ujasiri wa kuweza hata kuzungumza na magaidi na kuwatisha kama nilivyofanya leo. Naamini muda huu atakuwa angani wakielekea Nairobi kumchukua Edgar kaka. Naomba afanikiwe kumpata. Akawaza Dr. Evans na kufuta jasho usoni. Kinachofuata sasa ni kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa kila sehemu zenye mikusanyiko mikubwa ya watu, kwani magaidi hawa wanaweza wakafanya shambulio sehemu yote ile, hasa zenye mikusanyiko mikubwa ya watu. Akawaza Dr. Evans na kumpigia simu waziri wa mambo ya ndani Deusi Mkuza. Deusi, nimekupigia simu usiku, kuna maelekezo ambayo nataka yafanyiwe kazi haraka sana. Na kusikiliza Mheshimiwa Rais, akasema Waziri Deusi Mkuza. Kuna vitisho vya kutokea kwa mashambulio zaidi ya kigaidi hapa nchini vikifanywa na wale wale waliofanya shambulio la Mtodola. Nataka kuanzia sasa hivi ulinzi uimarishwe katika sehemu zote zenye mkusanyiko mkubwa wa watu, katika vituo vya mabasi, mahoteli, maduka makubwa, misikiti, makanisa na kokote kule ambako idadi kubwa ya watu wanakusanyika kwa wakati mmoja. Sitaki shambulio jingine litokee wakati tayari viko viashiria vya kuonesha kwamba kuna shambulio jingine lilikuwa linapangwa. Nataka maelekezo haya yafanyiwe kazi haraka sana kuanzia usiku, akasema Dr. Evans.
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, nitatoa maelekezo haya kwa jeshi la polisi sasa hivi, akasema Waziri Deus. Asante sana Deus, usiku mwema, akasema Dr. Evans na kukata simu. Lazima kila jitihada ifanyike kuhakikisha kwamba IS wanadhibitiwa wasifanye shambulio jingine hapa nchini. Nilifanya makosa makubwa sana kutekeleza toka lao kuwapatia Olivia. Kama si Mateo kutokea na kunifumbua macho, wangeniendesha sana washenzi wale. Kwa sasa hivi sina hofu tena, nitakabiliana nao kwa kila nguvu nilionayo. Naamini akina Matayo watakuwa wamerejea kabla ya saa 2 za asubuhi kesho. Tutakaa na kujadili namna ya kuweza kufanya kukabiliana na hao magaidi. Hivi vita lazima tushinde, akawaza Dr. Evans. Jijini Nairobi, Fadi ambaye alikuwa anawasiliana na Rais Dr. Evans alipandwa na hasira kali baada ya Dr. Evans kukata simu. Nadhili, akafoka Fadi. Kuna nini Fadi, mbona umebadilika hivyo? Akauliza Rashid. Rais amebadilika ghafla, sikutegemea kama angeweza kubadilika namna hii. Rais niliyezungumza naye sasa hivi si yule ambaye nilizungumza naye awali, ambaye alikuwa na sauti yenye uoga akiwa tayari kutekeleza kile tunachomwamuru. Lakini usiku huu amekuwa na sauti yenye jeuri sana na ujasiri mkubwa sana, ukali, na haonyeshi kuogopa kitu chochote kile tena. Amediliki hata kutamka kwamba anatangaza vita na sisi, na ametupa hadi kesho saa 2 za asubuhi ndio tumrejesha mwanae, ama sivyo atatufia kile mbali. Akasema Fahad, na Rashid akalazimika kutoa kicheko kidogo. Ni rais wa Tanzania Dr. Evans ndiye alitamka maneno hayo au kuna mtu mwingine ambaye aliyejifanya ni rais? Ni yeye mwenyewe. Hata mimi nimeshangaa ise. Nimeshangaa sana, ametoa wapi ujasiri wa kutamka maneno kama haya? Akauliza Fahad. Nijaribu kumsihi kwamba asitamke maneno kama yale kwani yatakuwa na athari kubwa sana kwa nchi yake, lakini hakutaka hata kunisikia. Na badala yake akatoa vitisho, na kikubwa zaidi haoneshi kujali tena kuhusu mtoto wake kutekwa. Akasema Fahad. Nini maamuzi yako baada ya kauli yake? Tuvute subira, labda atabadilisha mawazo? Akauliza Rashid. Hatabadili mawazo, badala yake ataendelea na juhudi za kuweza kutusaka kama alivyoahidi. Nini basi kifanyike? Rashid akauliza. Akasema Fahad kwa lugha ya Kiarabu akimaanisha kwamba ametaka vita, twende tukapigane. Twendeni tukamuoneshe kwamba IS tupo Tanzania na tunao uwezo wa kufanya chochote kile tukiamua. Ametulazimisha yeye mwenyewe tumwage damu na sasa damu inakwenda kumwagika. Akasema Fahadi ambaye alikuwa na hasira kali kweli kweli. Nini unafikiria Fahadi kitakachomfanya rais atii maelekezo yetu? Akauliza Rashid. Fahadi akafungua sehemu anakohifadhi majina katika simu yake. Akatoka nje akazungumza na mtu fulani hivi kwa zaidi ya dakika 10 hivi, alafu akarejea ndani akitabasamu. Tayari nimepata suluhisho. Kuna shule moja ya wasichana iko nje kidogo ya jiji, inamilikiwa na kanisa, inaitwa St. Gertrude Secondary School. Ni moja kati ya shule bora kabisa Tanzania. Tunavamia shule hiyo usiku wa leo na kuwachukua mateka baadhi ya wasichana na kuwapeleka mafichoni, alafu tutazungumza tena na rais tuone kama ataendelea kuwa na kiburi. Tutampa rais muda wa kutekeleza maelekezo yetu, na kama akipuuza tutaanza kuua mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, huku wananchi wakishuhudia kupitia simu zao, na hiyo itasaidia sana kumpa rais shinikizo aweze kutekeleza kile ambacho tunachokitaka. Wananchi lazima watashikwa na hasira wakiona kwamba watoto wao wanachinjwa kama kuku. Hata kaa kimya, lazima wataitaka serikali kufanya kila wawezalo kuweza kuwakomboa watoto, na rais atakuwa ndani ya shinikizo kubwa, hivyo lazima atatekeleza kile ambacho tunachokitaka. Kwa njia hii tutaua ndege wawili kwa jiwe moja. Tutampata Edgar Kaka na tutamuondoa rais madarakani, kwani tutahamasisha maandamano yasiyokwisha ya kumtaka rais aachie madaraka na kisha tutamweka madarakani mtu wetu, akasema Fahad. Fahad, hili ni swala zuri lakini linahitaji maandalizi ya kutosha ili kuweza kutekeleza, akasema Rashid. Hatuna muda wa kujiandaa Rashid. Tunao vijana ambao wako tayari kwa kazi muda wote watakaopewa maelekezo, na hii ndio faida ya kutengeneza mtandao. Tunayo timu ya kutosha Dar es Salaam ambao wanatosha kabisa kuifanya kazi usiku wa leo. Hakuna mtu anayetegemea tukio kama hilo kutokea, na tutawashtukiza usiku wa manane wakiwa wamelala. Tutavamia na kuchukua wasichana na kuondoka nao. Huu utatumika kama moja kati ya mpango wa kuweza kumweka mtu wetu madarakani. Tulishindwa kwa Edgar Kaka, lakini safari hatutaweza kushindwa tena, akasema Fahadi. Kuna lazima kumjulisha Mama Habiba kabla hatujafanya jambo hilo, akauliza Rashid. Habiba alitukabidhi sisi kazi tuhakikishe kwamba tunafanya kila kitu tunachoweza kumpata Edgar Kaka. Hivyo hakuna ulazima wa kupata baraka zake kwa kila tunachokuwa tunakifanya, akasema Bwana Fahadi. Nairobi, Kenya. Helikopta ya kwanza iliyobeba Oscar Timo akiongozwa na Matayo Murumbi ilivuka anga la Tanzania na kuingia anga la Kenya. Ilipata saa 9:10 za usiku.
Kwa kweli helikopta hizi zilikuwa zimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu na ya kutoonekanika kwenye rada. Haikuweza kabisa kugundulika ilipoingia katika anga la Kenya. Tino, tayari tumeshaingia katika anga la Kenya. Mataka mjulisha Tino. Sisi huku tunawasubiri tu mtakapofika jijini Nairobi. Mtajulisha ili kazi ianze mara moja, akasema Tino. Baada ya kufika katika jiji la Nairobi, Matayo akampigia simu Tino akamjulisha kwamba tayari walikuwa wamekwisha fika katika jiji la Nairobi na walikuwa tayari kuelekea katika jengo la ubalozi wa Israeli. Mara tu Tino alipokuwa amepokea taarifa hizo kutoka kwa Matayo kwamba walikuwa wamekwisha fika katika jiji la Nairobi, Tino akapiga namba fulani hivi katika simu yake, na dakika mbili baadaye umeme ukazima katika jiji zima la Nairobi. Wakiwa angani, akina Matayo waliweza kushuhudia namna umeme ulivyokuwa katika. Kila kitu kimekwenda kama tulivyokuwa tumetaka, sasa kazi inaanza, akasema Matayo, na helikopta ile ikaelekea katika jengo la ubalozi wa Israeli. Kulikuwa na giza, lakini helikopta ile ilikuwa na teknolojia ya hali ya juu sana ya kumwezesha rubani kuona na kutua salama sehemu ambayo alikuwa anataka kutua. Wakati helikopta ya timu Oscar ikikaribia kutua juu ya jengo la ubalozi wa Israeli, helikopta iliyobeba timu Mike ilijiandaa kutua katika sehemu ya nje ya ubalozi huo, na Tino akatakiwa kutoa ishara. Akavua shati na kulichoma moto na ishara ile ikaonekanika, kisha moto ule ukazimwa na helikopta ile ikaanza kushuka, na ilipokaribia chini, Austin na kundi lake wakashuka kwa kutumia kamba, kisha helikopta ikapaa. Bado jiji zima la Nairobi lilikuwa giza. Mike team walijipanga na kukaribia geti kuu la kuingilia ndani ya ubalozi. Wote walikuwa na miwani maalum ya kuwasaidia kuona kwenye giza. Katika geti kuu, walinzi wawili walikuwa wamekaa katika viti wakizungumza, mmoja akivuta sigara huku bunduki zao wakiwa wameziweka mapajani. Wawili walionekanika wakiwa wamelaza vichwa vyao kwenye meza na kofia zao wakiwa wameziweka pembeni. Hawakuwa na habari kwamba kulikuwa kuna watu walikuwa wanatazama bila wenyewe kuwaona. Ilikuwa ni operation ambayo inakwenda kwa muda maalum, hivyo hawakuwa na muda wa kuweza kupoteza. Tayari walinzi wale wote walikuwa wamekwisha lengwa na bunduki kubwa za Team Mike zilizokuwa zimefungwa viwango vya kuzuia sauti. Austin akatoa ishara na risasi mfululizo kutoka katika bunduki zao zikawakata uhai walinzi wale ambao hawakuwa na habari yoyote kama walikuwa wamevamiwa. Haraka haraka Austin na timu yake wakaenda katika geti kuu. Matayo, tayari tumeshalidhibiti geti kuu, akasema Austin, kisha akawataka mmoja wa watu wake aliyekuwa amebeba ndege ndogo yenye kamera aiwashe na kuirusha ili kuweza kuwawezesha watu walioko Dar es Salaam kuweza kufuatilia kila kinachoendelea pale nje ya jengo na kujua kama kuna hatari yoyote ile. Dar es Salaam tayari tumeshirusha kamera angani, mnaweza kutuona sasa, akasema Austin. Tayari tumeiona na tunapata picha nzuri kabisa. Tunaizungusha jengo zima kujua kama kuna walinzi wangapi, akasema kamanda aliyoko Dar es Salaam katika chumba cha kuongozea operation ile. Matayo na kundi lake la Oscar walifanikiwa kuingia ndani ya ubalozi kwa kupitia sehemu ya juu ya gorofa. Ni usiku mwingi tayari, ofisi nyingi hazikuwa na watu, hivyo walishuka bila vikwazo vyote hadi walipofika katika gorofa ya 6 ambako ndiko kuna ofisi za Mossad. Katika gorofa hili kulisikika mlio wa betri za kutunza umeme wa kompyuta na ilionyesha kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya kazi wakihifadhi data zao kabla ya kompyuta kuzima. Matayo na timu yake wakaanza kunyata kuelekea katika chumba mlimokuwa na betri. Mlango mmoja ulikuwa uko wazi, na kwa kuwa walikuwa na miwani ile ya kuwawezesha kuona katika giza, waliweza kuwaona watu 6 wakiwa wanajitahidi kuhifadhi mafaili katika kompyuta kabla hazijazima. Hii ndo adha ya Afrika, yaani hakuna umeme wa kuhakika bado yani. Nini sababu katika umeme usiku? Kuna matengenezo gani ambayo yanafanyika usiku? Mmoja wao akasikia akiwa analalamika, lakini hakumaliza sentensi yake kwani alipigwa risasi ya kichwa kutoka katika bunduki yenye kiwambo cha sauti akaanguka chini. Hakuna aliyebaki hai ndani ya kile chumba baada ya kuhakikisha kwamba ameuawa wote, wakatoka na kuendelea kushuka chini. Hakukutana kikwazo chochote kile. Mike 1, tayari tumeshafika jengo la chini kabisa. Vipi uko nje? Akasema Matayo akiwasiliana na Austin. Tumedhibiti eneo lote la nje. Good, Oscar team tunaelekea mahala alikwenda kaka, akasema Matayo na kuelekea katika mlango mkubwa ulioonekanika kama mlango wa lift hivi. Kukabandikwa kifaa fulani hivi kilichokuwa kimeunganishwa na waya mrefu, kisha akina Matayo wakakaa mbali kidogo. Baada ya sekunde kadhaa kifaa kile kikalipuka na mlango ukasambaratishwa. Haraka haraka wakafuata unjia ambao ulikuwa unaelekea chini, wakakuta mlango mwingine ambako nako waliulipua kama walikuwa wamefanya ule wa kwanza. Kabla ukifikia chumba alimo Edgar kaka, wakaukuta mlango wa chuma ambao uliwalazimu kuweka kifaa kikubwa zaidi, na kishindo kikatokea kikubwa na wakapata nafasi ya kuweza kupita hadi katika chumba alimo Edgar kaka.
ambaye alikutwa amekaa kitandani jasho likimtoka kutokana na uoga baada ya kusikia kishindo kile kikubwa sana. Alimulikwa na tochi kubwa yenye mwanga mkali sana. Edgar kaka, akaita Matayo, lakini Edgar alikuwa anatetemeka mwili wote kwa uoga baada ya kuliona kundi la watu wakiwa na silaha nzito nzito akiingia mle ndani. Mike team, we have Edgar kaka, akasema Matayo. Are you sure it is him? Akauliza Austin. 100% it's him, akasema Matayo. Good job Oscar team, akasema Austin. Who are you? Where are you taking me? Akauliza Edgar kaka. Edgar kaka, we are here to rescue you. We are taking you home. Akimaanisha kwamba tunakupeleka nyumbani. Home where? Akauliza Edgar, bado alikuwa anatetemeka. Tanzania, akasema Matayo. No, please don't take me there. Please kill me right now. Don't take me there. Akasema Edgar kwamba msinipeleke huko tafadhali sana, niueni sasa hivi. Akasema Edgar kaka, wewe ni raia wa Tanzania ambaye unashikiliwa mateka na tumekuja kukomboa, kurejesha nyumbani. Can you talk? Akauliza Matayo, lakini Edgar alionekanika kuchanganyikiwa sana. Matayo akaelekeza kwamba afungwe pingu na abebwe. Akachukua karatasi na kalamu akaandika maneno ya lugha ya Kiarabu. Aliandika maneno ya Kiarabu akimaanisha kwamba tumemchukua mtu wetu. Hii ni vita takatifu na isiyokoma. Huu ni mwanzo tu na bado kuna mengi yanakuja hadi pale mtakaporejesha ardhi ya Wapalestina. Hakuna Mungu zaidi ya Allah. Ujumbe ule akauweka katika meza kisha akaamuru Edgar abebwe na kutolewa mle ndani kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kutembea. Mike team, tunatoka sasa, akasema Matayo akiwa ametangulia mbele mikononi akiwa na bunduki kubwa. Bado Edgar kaka alikuwa na lalama akitaka asipelekwe Tanzania, ikawa lazimu kumziba mdomo kwa gundi ya plastiki ili asipige kelele. Bado jengo lilikuwa giza, umeme haukuwa umerudi. Walipanda hadi gorofa ya juu kabisa na kuikuta helikopta yao tayari imetua ikiwasubiri. Edgar kaka ndiye alikuwa ni wa kwanza kuingizwa ndani ya helikopta. Matayo alihakikisha kwamba watu wake wote wameingia ndani ya helikopta na yeye akawa ni wa mwisho. Mike team, Oscar team, tuko tayari kwa kuondoka. Kuna tatizo lolote? Akauliza Matayo. Hakuna tatizo lolote. Mike team, wote wako salama na wamekwisha ingia ndani ya helikopta tayari kwa kuondoka. Good job guys, now we can go back home, akasema Matayo, na helikopta ikapaa halafu ikabonyeza kitufe chekundu katika kifaa fulani alichokuwa nacho. Bomu walilokuwa wamelitega katika chumba kikubwa walimokuwa wamekuta watu wa Mossad likaripuka na kusambaratisha kila kitu. Haukuwa mlipuko mkubwa, lakini ulitosha kusambaratisha kila kitu ndani ya kile chumba. Pumbavu. Dar es Salaam, Tanzania, saa 12 na dakika 21, helikopta ya kwanza iliyowabeba Oscar team ikatua katika kambi ya jeshi ya kikosi cha operation maalum. Matayo Murumbi akawa ni wa kwanza kushuka, kisha Edgar kaka akashushwa na kuenda kuhifadhiwa katika chumba maalum. Helikopta ya pili ikatua na Mike team wakiongozwa na Austin January wakashuka. Austin akamfuata Matayo. Matayo Murumbi, hongera sana kufanikisha vyema operation yetu, akasema Austin. Hongera nawe pia Austin na timu yako. Kila mmoja amesimama katika nafasi yake vyema kabisa. Ninakushukuru sana kwa kuwa hakukuwa na majeruhi wala hatujampoteza mtu yote yule, akasema Matayo. Operation imekuwa nyepesi sana zaidi ya nilivyokuwa nategemea ise. Hawakuwa wamejiandaa na hawakujua kama wangeweza kuvamiwa. Ilikuwa ni operation ya siri sana na itawia vigumu sana kujua kama si ndio ambao tulikuwa tumefanya uvamizi ule. Kwani mle ndani ya chumba cha Edgar niliacha ujumbe ambao unaonesha IS ndio waliofanya uvamizi ule na kumchukua mtu wao, akasema Matayo. Matayo, kwa upande wetu nadhani tumemaliza kazi yetu na tunawaachia ninyi muendelee na taratibu zenu, akasema Austin. Asante Austin. Nataka kuwashukuru wote mlioshiriki katika operation hii. Baada ya hapa mimi na timu yangu tutaendelea na taratibu zetu tu, lakini nitaomba Edgar kaka aendelee kukaa hapa hadi hapo tutakapokuwa tumepata sehemu ya mwafaka ya kuweza kumhifadhi, akasema Matayo. Hakuna tatizo Matayo, hapa ni sehemu salama sana, akasema Austin na kumuongoza Matayo hadi katika chumba cha mikutano ambako wote wanaoshiriki katika operation ile walikuwa wamekusanyika. Austin na Matayo walipoingia wote wakasimama. Gentlemen, poleni kwa uchovu. Matayo hapa na neno la kusema, akasema Austin na kumpa nafasi Matayo. Sina maneno mengi ya kusema, lakini kikubwa ni kwamba nataka tu kuwashukuru sana kwa namna mlivyojitoa kuhakikisha operation inafanikiwa. Kila mmoja alisimama vyema kabisa katika nafasi yake na ndio maana operation imekwenda vizuri na imeonekana nyepesi kuliko wengi mlivyokuwa mmetarajia. Hakuna ambaye aliyeumia au kupoteza maisha na wote tumerejea nyumbani salama. Asanteni sana, akasema Matayo, kisha akawapa wote mikono akaagana. Austin akampeleka Matayo katika chumba cha kuongozea operation.
Mara tu alipokuwa ameingia Ruby ambaye alionekanika kuwa na tabasamu kubwa usoni, akainuka katika kiti na kwenda kumkumbatia Matayo. Asante Mungu, umerejea salama Matayo, akasema Ruby. Asante sana Ruby, sote tumerejea salama, akasema Matayo na kuwageukia makamanda waliokuwa wamekesha wakiwa wanaongoza katika operation ile. Gentlemen, sina neno zuri la kuweza kuwashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya usiku wa leo ya kutuongoza. Tumekwenda salama na kurejea salama. Operation imefanikiwa na tumerejesha nyumbani raia wetu ambaye alikuwa anashikiliwa mateka nchini Kenya. Asanteni sana, akasema Matayo na kuanza kuwapa mikono kuwapongeza kwa kazi kubwa aliyokuwa ameifanya. Matayo Murumbi, akasema kamanda mmoja ambaye umri wake ulikuwa ni mkubwa kidogo. Nimefurahi sana nimefanya kazi na wewe, lakini nina ombi moja kwako kama utakuwa tayari. Tunamhitaji sana Ruby. Amekuwa na msaada mkubwa sana kwetu kiasi ambacho hatukuwa tumetegemea kabisa. Uwezo wake ni mkubwa na wa kushangaza mno. Tunamhitaji katika chumba hiki, akasema yule kamanda, na Matayo akatabasamu na kumtazama Austin. Kwa bahati mbaya Ruby haishi hapa nchini, makazi yake ni Uingereza. Vile vile hii ni operation yake ya mwisho kabisa kushiriki. Amenusurika kuuawa, hivyo hatashiriki tena katika shughuli hizi. Atafanya kazi nyingine, akasema Matayo na kumtaka Ruby akae katika kiti ili amsukume watoke, lakini Ruby akagoma, akataka kutembea. Amoke nao Matayo, akasema Ruby, kisha wakatoka ndani ya kile chumba wakaenda katika ofisi ya Austin ambako Matayo alitaka kuwasiliana na Rais Dr. Evans. Akampigia simu kwa kutumia simu maalum ya Austin. Austin, akasema Dr. Evans, Mheshimiwa Rais, nilisubiri sana simu hii, naamini tayari mmekwisha rejea. Ndio mzee, tumerejea saa 12 za asubuhi. Asante Mungu, mmefanikisha salama operation yenu. Mheshimiwa Rais, yuko hapa Matayo Murumbi ambaye atakueleza kila kitu. Mzee, shikamoo. Marhaba Matayo, poleni sana kwa kazi kubwa. Ninashukuru mmerejea salama, nyote mu wazima. Mzee, tunashukuru kila kitu kimekwenda sawa kabisa. Operation imemalizika salama na kwa mafanikio makubwa sana. Tumempata Edgar Kaka na kumrejesha nyumbani kwa hivi sasa amehifadhiwa hapa katika kambi hii hadi hapo tutakapotoa maelekezo mengine. Matayo, sijui hata niwashukuruje kwa hii kazi kubwa mlioifanya. Mheshimiwa Rais, wale jamaa wamekupigia tena simu? Akauliza Matayo. Matayo, naomba tuwasiliane kwa kutumia simu yako, akasema Dr. Evans. Sawa mzee, nitakupigia baada ya muda mfupi, akasema Matayo, kisha akamwaga Austin. Wakapewa gari la dereva kwa ajili ya kuweza kuwarejesha katika makazi yao. Matayo na Ruby walikuwa ni wa kwanza kuingia garini, kisha wakafuata Tino, Gosogoso na Devota ambaye alisita kuingia ndani ya gari baada ya kumwona Ruby. Devota, get in, akasema Matayo kwa sauti kali, na Devota akaingia garini wakaondoka. Baada ya kuondoka katika mbili, Matayo akachukua simu yake akaiwasha na kumpigia Dr. Evans ambaye alipokea haraka sana. Matayo, nimefurahi sana nyote mmerejea nyumbani salama. Salimini kabisa. Hizi ni taarifa njema kabisa, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, tunashukuru Mungu sote tumerejea salama kabisa. Hakuna hata mmoja aliyepata jeraha au kupoteza maisha. Ilikuwa ni operation yenye mafanikio makubwa sana. Na kama nilivyokujulisha awali kwamba tumefanikiwa kumpata Edgar Kaka ambaye amehifadhiwa katika kambi ile ya kijeshi tukisubiri hatua nyingine, akasema Matayo. Kazi nzuri sana Matayo ambayo mmefanya. Hakuwa tatizo lolote ambalo linaweza kupelekea tukagundulika kwamba ni sisi ambao tumefanya ule uvamizi. Tumejitahidi sana Mheshimiwa Rais kuwa makini mno ili kutoacha alama yoyote ile kuwawezesha Israeli na serikali ya Kenya kujua kama sisi ndio ambao tumefanya uvamizi ule, akajibu Matayo. Asante sana Matayo kwa japo tunatakiwa kuendelea kuwa makini sana kufuatia taarifa za tukio hili. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Hata hivyo kuna swala jingine ambalo nilikuwa nalifikiria hapa, akasema Matayo. Swala gani hilo Matayo? Naam, msikilizaji, unadhani Matayo anafikiria jambo gani tena baada ya hapo? Huyu ni mzee wa mipango. Unadhani atakuja na mpango gani mwingine baada ya kufanikisha kumpata Edgar Kaka na kumweka nchini? Mimi na wewe tunasubiri mpango wa Matayo. Kama unaweza kuwa na kichwa cha Matayo basi tuambie na mpango gani. Rais pia anasubiri mpango wa Matayo bwana, na hicho anachokifikiria. Tukutane katika sehemu ijayo kwa 13 msikilizaji, kujua nini kiliendelea. Mimi director weni, mtunzi ni Patrick CK, heshima kwake jamani, najua sana huyu jamani. Anajua kabisa. Tukutane sehemu ijayo. Nakwambia mwisho wa mpango wa siri itakuwa ni part 2. Sio season 2 hapana, ni part 2 ya mpango wa siri ambayo inakwenda kwa kifo, maisha na kifo cha Melanie Chuma. Melanie Chuma ni nani? Matayo Murumbi atakuwepo, mzee wa mipango. Gosugosu hawezi kukosa. Devota je, tutajua huko huko. Ruby hawezi kukosa bwana, si ndio timu Matayo huyo? Maisha na kifo cha Melanie Chuma ilikuwaje? Tutakutana huko. Lakini kabla huko tukisema kuna tumalize simulizi ya mpango wa siri. Tukutane huko.